Tesa sana. Eh? Eh?
Kweli baba, ndio.
Kweli. Punguza kidogo.
Sioni hata upenyo kwenye maisha yangu.
Kitu kimewatesa sana.
Ni kweli baba.
Sio leo. Baba, ni kweli? Nilichokuambia ni kweli.
Ni kweli.
Ndio. Na kitu kinafanana na nini kichwani? Yesu. Mungu hairuhusu wewe kumiliki kichwani. Kinachotokea anasema na Mungu ana uwezo wa kupata kazi yoyote. Wewe kupata kazi yoyote, kupata kazi ni ngumu kwako. Na ukumbuke kabisa ndicho alichoandikiwa. Eh? Eh?
Ni kweli baba.
Sema basi kwa sauti. Yaani unajua kama na
Tumalizie na upande huu.
Ni kweli baba.
Ni kweli.
Ndiyo, hadi ng'ombe tunayemkamua sasa hivi haeleweki hata.
Upande huu kwa wale ambao hawajasema matoleo.
Ng'ombe anaumwa kila siku.
Umeona? Umeona? Kwani nimekwambia hivi? Na nyie mnafikiri ni mambo ya kawaida, yaani kawaida, kawaida. Sasa Mungu ananiambia sio cha kawaida. Kitu kibaya sana. Okay. Nisikie Mungu wangu. Mungu ananiambia hakuna mlichofanya zaidi ya kula. Hakuna hatua mliopiga zaidi ya kula. Then naona mnakaa sebuleni, mnasema sasa hii maisha mpaka lini? Mbona hatuna tunachofanya? Eh? Mbona yani kama roho ya kukata tamaa na kushindwa kuna waingia. Sababu sioni mnachoendeleza. Kila mnachojaribu kinaisha njiani. Alafu naona kitu kama roho ya laana inapigwa. Haijaanza leo, imeanza siku nyingi. Okay. Na sasa hivi ng'ombe ulionao sio ng'ombe, wameshachukua. Hamfaidi hata huo ng'ombe. Kwenye mmebaki kama watumwa. Simon, unamwamini Mungu wangu?
Watu waliokaa karibu na mlango upande huu.
Unamwamini kabisa?
Namwamini kabisa.
Uliwahi kumuona Mungu wangu akifanya kwako?
Ndio.
Mlimuona wapi? Semeni kwa sauti.
Hapa hapa mchungaji.
Mlimuona hapa hapa?
Ndiyo.
Mlimuonaje huyo Mungu wa Elisha?
Alimponya, alikuwa anakufa.
Alimponya. Baba njoo, njoo nikwambie. Nataka nimalize leo viporo. Naomba leo nisinyanyue watu wengine maana muda umeenda. Si kweli jamani? Leo sinyanyui mtu yote. Lakini Mungu si ameshakuonekania. Si umeshaamini wala siku ya leo? Okay. Umeshamuona Mungu wa Elisha akiponya mahali hapa?
Ni kweli.
Umemwona eh?
Ndiyo, tumemuona.
Mmoja mume wake aliletwa akafufuliwa mahali hapa. Mnamkumbuka si?
Aliletwa mara mbili, ndiyo, mara ya tatu alivunjika mguu.
Aliletwa mara mbili, mara tatu akavunjika.
Ndiyo.
Wangapi wanakumbuka alipoletwa hawezi kutembea? Mlimtembeza wapi na wapi kipindi kile?
Tulienda kila hospitali.
Kila hospitali.
Ndiyo, ugonjwa ilikuwa haionekani. Mwili ikabadilika ikawa ya nyoka.
Nyoka.
Ndiyo.
Nikiwaambia kuna madhabahu za nyoka mnaweza mkaamini? Yule mama alikujaga sura yake, mama mwenye samahani, naomba heshima yako chote. Mama alipokuja, nataka tu nitoe mfano ikujenge. Leo sitafanya huduma kwa sehemu kubwa, lakini Ijumaa nitafanya. Jiandaeni Ijumaa kuwahi. Si sawa jamani?
Amen.
Njoo mama, njoo, njoo, kimbia, kimbia tu. Sasa nataka niwafundishe, maana mtu anaweza kusema nyoka, nyoka anaonekana. Sasa hata kwako yamkini kuna madhabahu ya nyoka. Na leo nitaenda kuomba watoke, kama wapo watoke. Kama ni madhabahu ya paka yatoke, yaonekane kwa jina la Yesu.
Amen.
Mnamwona mama huyu? Ni mheshimiwa mwenyekiti huyu, mama mwenyekiti huyu. Alipokuja huyo msema kwamba alikuwa kama nyoka, alifika sura yake kama nyoka. Eh?
Mwili nzima ilikuwa magamba.
Mwili mzima magamba kabisa ya nyoka.
Ilikuwa magamba. Ndiyo.
Okay, ngoja muone jinsi wachawi wanavyologa watu. Mama, ulipokuja ulikuwa na sura gani?
Nilikuwa mweusi kabisa, yani mwili unamenyeka.
Unamenyeka.
Unamenyeka mikono kuanzia hapa mpaka hapa. Ni meusi kabisa, yani ni nyoka kabisa mpaka usoni.
Ukiangalia kuanzia hapa ni nyoka, unaona kabisa kichwa cha nyoka kwenye uso wa mtu. Na alikaribia alikuwa afya, hakuwa na hii afya. Alikuwa mweusi ndi kama marehemu. Eh?
Ni kweli kabisa mtoto.
Na ulichukua unatumia madawa
Nilitumia madawa mengi sana, yani mpaka kwa wabibi nilienda nilitumia dawa lakini sikupata wafadhali wote.
huko.
Nimeenda mahospitali mengi, nilitumia dawa mpaka hata nashindwa hata kuelewa.
Nilihangaika sana ndani ya miaka 23.
23.
23, lakini hamna mtu anayejua, maana mtumishi, mapito ya nafsi sio ya ndani ya mwili wako sio rahisi mtu kujua. Yaani unasikia hapa
Jamani, watu walioko hapa asilimia 90 ni watu waliotendewa, ndio wamekaa kwenye viti.
ni kweli.
Nami nakutamkia uzidi kutendewa, uzidi kuinuliwa. Ndani ya miaka 20 na ngapi
23, maana nakumbuka nilikuwa mzazi, nilikaa kwenye ndoa mwaka mmoja tu nikiwa na amani kabisa.
ukapigwa juju la uchawi wa nyoka. Na ulipokuja ulikuja hapa nikakwambia
Uliniambia kuna madhabahu ya nyoka nyumbani kwako.
angalia, nataka niwathibitishie madhabahu ya nyoka leo. Nikiwa naomba hapa siku moja nikamwambia naona madhabahu, naona nyoka chini ya msingi wa nyumba. Na ukifika nyumbani nyoka huu unaamuru atoke. Kuna siku nilikwambia hivyo ukakuta nyoka nyumbani?
Ulipokuwa unaniombea mtumishi mahali hapa, kuna watoto wangu walikuwa nyumbani. Ulipokuwa unaniombea nyoka alitoka kwenye msingi wa nyumba.
Kwenye msingi.
Walitoka watoto wangu wakamuua.
Kuna nyoka yuko nyumbani, lakini sio kila mtu, lakini kuna watu wameloga. Nyoka yuko kwako, lakini sio nyoka.
Na kuna siku wametoka watatu chini ya miguu yangu nikiwa napika, wakatoka watatu chini ya miguu yangu.
Na iliwafunga hata kujenga, ilikuwa ni shida kujenga.
Kabisa. Tulijenga ndani ya miaka 13 hakuna mwelekeo.
Baada ya kufika hapo mkapaua.
Tukapaua na sasa hivi tukapaua kabisa.
Baada ya maombi kila kitu kikawa shwari. Sielewi kama unanielewa.
Amen.
Sielewi kama bado unasema I receive today ni haki yangu.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kukuombea mbingu zikafunguka.
Zikafunguka. Alafu siku moja mtumishi ulituombea chumvi tukapeleka mahali hapa. Huyo nyoka aliyetoka ni mkubwa sana, tujamuona. Lakini asubuhi tulikuta sehemu amepita, ametoka kwenye msingi.
Ametoka kwenye msingi.
Kwenye msingi tulipomwaga ile chumvi tukakuta asubuhi ametoka.